Habari zenu. Baraza la Mitihani jana tarehe 23 lilitangaza matokeo ya kidato cha nne. Moja katika detail ambazo huwa hazitolewi kipindi hiki ni shule bora ni zipi katika matokeo hayo, lakini kupitia data ambazo ziko kwenye website ya Baraza la Mitihani ni rahisi kuziarrange shule kutokana na GPA zao, ukajua shule ipi ni ya kwanza, ipi ni ya 10, ipi ni ya ngapi kwa ujumla wake. Kwa taarifa hizo tunaona kwamba kutokana na GPA ya shule tutakuwa na listi hapa ya shule 10 bora, kigezo ambacho yawezekana hakireflect uhalisia zaidi wa shule inatoa elimu ya aina gani, kwa maana kwamba kuna parameters nyingi ambazo ni muhimu kuwa considered. Inawezekana hii ndio sababu ambayo imepelekea Baraza la Mitihani kuepuka kutangaza shule 10 bora. Sasa kwa kigezo cha GPA, zifuatazo ni shule 10 bora katika mtihani wa kidato cha nne uliofanyika mwaka jana na matokeo yake kutangazwa rasmi juzi ama tarehe jana tarehe 23. Shule ya kwanza katika listi hii ni St Francis ya Mbeya, shule ambayo kwa muda mrefu imeendelea kuwa kileleni kama utatumia kigezo cha GPA. Shule ya pili ikiwa ni Kanosa ya Dar es Salaam. Shule ya tatu ni Tengeru Boys ambayo iko Arusha. Shule ya nne ni Kibaha Secondary School ambayo iko mkoa wa Pwani. Shule ya tano ni Precious Blood iko mkoa wa Arusha. Shule ya sita ni Ahava Secondary School ipo Kigoma. Shule ya saba ni Feza Boys Secondary School iko Dar es Salaam. Kemi Boys Secondary School ni ya saba, sorry, ni ya nane. Kemi Boys ni ya nane iko Kagera. Ya tisa, just ignore 8 hapo, naomba muignore hiyo nane kwa maana kwamba kwenye hii listi ukiarrange vizuri basi utarudi hapo itakuwa ni 5 6 7. Kemi Boys inatakiwa iwe ni 8 na ya tisa ni Ahmes na ya 10 ni Bethel Sapsi Girls Secondary School ambayo iko Iringa, na hatimaye ya 11 huko zitafuata Maua Sekondari. Kwa hiyo ukiangalia kwenye listi ya shule hizo basi unaona kwamba shule ya nane kutoka kwenye listi hii tunaona kwamba shule ya nane ilikuwa ni shule ya Ahmes Secondary School ambayo iko Pwani, na shule ya tisa samani, shule ya nane ikiwa ni Kemi Boys Secondary School, ya tisa ikiwa ni Ahmes Secondary School, ya 10 ndo actually ndo hii ambayo ni Bethel Sapsi Girls, na 11 ikiwa ni Maua Seminari, na hatimaye zinaenda ambapo utakuta shule ya 20 ni Feza Girls Secondary School pia ya Dar es Salaam. Kwa basically hizi ndio shule ambazo zimefanya vizuri zaidi, nikiamini kwamba wanafunzi wengi katika shule hizi walifanya vizuri zaidi pia, na nichukue fursa hii kuwapongeza vijana wote ambao wamepata matokeo mazuri kwenye mtihani wa kidato cha nne. Mpaka siku nyingine, kwaherini.